Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani. Ukiniita KD bila shaka utakuwa umegonga ndipo. Timu ya taifa ya soka ya wanawake walio chini ya umri wa miaka 17 Junior Starlets ilishinda Mexico mabao 2-1 katika mechi yao ya mwisho ya kundi cha kwenye michuano ya kombe la dunia katika uwanja wa Felix Sanchez mjini Santo Domingo katika Jamhuri ya Dominican.
Here we
Valerie Nekesa na Lona Faith waliifungia Junior Starlets katika dakika ya 15 na 36 mtawalia.
For a ball to be played in her direction. She keeps offering to run in behind, but it's the players going the other way who are doing the running in behind, and it's 2-0 to Kenya. Beautifully struck.
Alexa Soto alifungia Mexico bao la kufutia machozi katika dakika za mwisho mwisho za mechi hiyo. Lona Faith alipokea tuzo ya mchezaji bora wa mechi hiyo. Kocha mkuu Mildred Cheche alisema nia yake ni wasichana wake kusalia pamoja na kupata mechi nyingi za kirafiki za kimataifa.
A win kwetu inamaanisha at least we are the first team ku attend World Cup na pia kushinda mechi kwenye Kenya, hata kama hatujaweza kufuzu kwa next round. It's a big thing for our country, for the girls kuwin mechi at a World Cup.
Hizo game za kwanza hatukuwa na tuna keep ball, tulikuwa na uoga sana, but hii game ya leo at least tumejikaza, tumejituma na tumekeep ball.
Tumekuwa psyched up game ya leo, tukasema hata kama tulipigwa hizo game mbili, tutaangalia kichwa chini, tuta give our best to make our country proud.
Kenya ilimaliza mashindano hayo katika nafasi ya tatu kwa jumla katika kundi cha kwa alama 3, huku Mexico ikiwa mwisho bila alama. Mabingwa mara mbili Korea Kaskazini ambao walishinda Uingereza bao 4-0 walimaliza kileleni pa kundi hilo kwa alama 9. Korea Kaskazini na Uingereza zilifuzu kwa robo fainali kutoka kundi cha.
Lovely turn. Terrific finish.